Bid'atul kubra, ama bid'a kubwa, ile bid'a kubwa, wa hiya almukaffara, nayo ni ile ambayo mtu akiifanya na kuwa kafiri. Wa hiya almukhrijatu min almilla, ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Wa hiya allati, bid'a hiyo ni ile ambayo tasilu bisahibiha ila haddi alkufri, inamfikisha yule mfanyaji katika ukomo wa ukafiri. Kaman yadinu, kama yule ambaye anafuata dini bilmabda'i alishtiraki, kwa vyanzo vya ushirikina. Ye dini yake anaiabudu kwa vyanzo vya ushirikina, kushirikisha Allah tabaraka wa taala. Ishtiraki, anafuata dini yake kutoka kwa mashia, mtu wa kuimbaimba mitawasuli ambayo ndani yake kuna mashairi ya kufuria, anaimba wala hajui nini maana yake, anaomba dua ambazo hata hajui kwenye mashairi, taqabbal du'aana bijahi ahmada, kufuria hadha. Au al-ba'thi, au anafuata dini ya wale ba'thi. Ba'thi ni watu ambao wanaitwa mustashriqin, walioingia kwenye Uislamu kwa lengo la kuharibu Uislamu, wakatunga vitabu vya uganga. Vitabu hivyo vikawa vinaelekeza, ukimtaka mtoto fanye hivi, fanya vile, fanya vile. Mtu akaingia huko, fungua milango ya ruqya, fungia milango ya uganga, pasua nazi barabarani na mfano wa mambo mengine. Au alqawmiyya alarabiyya ila ghairi dhalika min almabadi alkufriyya, na mfano wa hayo ambayo katika mambo ya ukafiri. Na lugha nyepesi, mfano kuburia wa zama hizi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab aliwakuta kuburia pale Saudia wanaabudu makaburi, na namna ya kuabudu makaburi hakuna aliyekwambia kwamba tunaliabudu ile kaburi, lakini tabarrukan wanafanya hivi kwa ajili ya kupata baraka kwa yule maiti aliyokufa pale. Kwa hiyo wanalizunguka kaburi kama Kaaba. Hakuna kinachozungukwa zaidi ya Kaaba. Kaaba ndio unazunguka, ama kaburi kulizunguka ni bid'atun kufuriya, hawafanyi isipokuwa kina Ibn Arab na wengine ambao wamepinda. Kwa hiyo hii ni bid'atun kufuriya. Kadhalika wakawaomba watu, wakaomba dua kwa baraka za mashehe, wakaomba dua kwa baraka ya Jibril, Mikail, Israfil, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya Nabii Musa, kwa baraka ya nani sijui. Alafu wewe unaitikia tu amin. Hii ni bid'atun kufuriya, haikuwepo kabisa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala tabi'i tabi'in. Amma albid'atu sughra, bid'a ndogo, wa hiya almufassaqatu wa hiya ghayru mukhrijatu min almilla, fa hiya allati la tasilu bisahibiha ila haddi alkufr, ni ile ambayo haimfikishi mtu wake katika ukomo wa ukafiri. Kal aswati aljama'iyya bidhikri, kama vile sauti za pamoja kwenye dhikri. Sauti za pamoja katika dhikri wanafanya kwa pamoja. Mathalan, mmoja akasema tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, kwa pamoja, sauti za pamoja, kama wanaimba Injili. Hawa wanaimba, wengine wanaitikia mishadi na mambo mengine kwa sauti aljamai. Au akasema someni kul huwallahu saba, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma alam nashara 11. Baada ya hapo wala asri 8. Baada ya hapo hii bisauti aljamai tusome Yasin ili maiti wetu Allah subhanahu wa ta'ala msamehe. Yote haya inaitwa ni bid'a, lakini bid'a gani? Sughra.
Kadhalika sautu aljamai, watu wanakuwa hawaelewi. Mathalan siku ya Ijumaa au siku ya Eid, khatibu anapokuwa anaomba dua, watu wakaitikia bisauti aljamai, sauti ya juu kwa pamoja, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, akaacha mwanya amin, walmuslimina walmuslimat amin, bisauti aljamai. Au siku ya Eid mmoja anaanzisha takbira, mwingine anaitikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ananyamaza, mnaitikia nyinyi bisauti aljamai. Hadhihi bid'a, hili ni katika bid'a, halijathibiti. Huyu anaanza, mwingine anaitikia. Na huu ni mlango mpana ambao kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba ni sunna, hali ya kuwa wameingia katika bid'at. Kwa hiyo bid'a hizi zote ni kabairi dhunub, na wengine wakaigawanya bid'a katika vigawanyo vitano, wakasema mubtadi'un alimun, kuna mubtadi' yule alim. Mubtadi' alim ni mtu wa bid'a lakini ni alim, amesoma huko, ni mtaalamu, ni fasaha, anayapanga majambo, anaelewa tafsiri ya Qur'an, anaelewa hadithi sahihi Bukhari anazo, bali kutub kathira anavyo vingi, vitabu vingi. Huyu ni mubtadi'a, ananunua vitabu vingi kwa lengo na makusudio ya kutetea bidaa yake. Huyu madhara yake na shari yake ni mbaya sana, na huyu ambaye ndo anafanyia muqataa, la tusallim alayhi wala tusafihuhu, kuna kumsalimia wala kumpa mkono. Huyu ni mubtadi ali. Wakati mmoja katika matabi alikutana na mubtadi ambaye analingania bidaa yake, yuko na mwanafunzi wake. Walipokutana akasimama haraka haraka, kaenda kumpa mkono, alafu akamfanyia muanaka hivi hivi hii, mashallah. Mwanafunzi akafitinika, akadhani kwamba yule ni mtu ambaye ana ilmu, huyu ni alim, anaenda kumfanyia muanaka mtu wa bid'a, mtu wa shari. Matokeo yake mwanafunzi na yeye akaanza kumtukuza na akaanza kuchukua maneno ya yule, akichukua kwamba nimemuona shekhe wangu anamfanyia nini muana, na shekhe wangu hawezi kumfanyia muana kwa mtu alopinda. Nafahamika? Kwa hiyo mubtadi ali. Kadhalika kuna mubtadi jahil. Mubtadi jahil yeye mfata mkumbo tu, beba vitabu vya hikma na beba mbele mbele, kusoma hajui, kazi yake kugawa gawa vitabu, yeye kusoma hajui. Kazi yake yeye ni kubwatabwata. Hawa watu majahili. Tena wakati mwingine analifanya jambo mwenyewe akidhani kwamba ni kheri na kwa lengo la kheri, lakini ni jahil, anaburuzwa tu huyu. Huyu jahil ni tofauti na alim. Alim anafanyiwa muqataa, jahil afanyiwi muqataa, kwa sababu ni jahil, ruhusiwa kukaa naye, kumwelimisha, kumfahamisha. Lakini watu hawataki. Katika durusi kama hivi watu hawataki, wanaendelea mambo yao, wanajiona wao ni mashehe, yaani wao ni maustadhi, tayari washafikia daraja ya mashehe. Alafu tatizo lilopatikana sisi kwa tulabu la ilm, yaani mtu ana daraja la chini kabisa, mwenyewe anajiona shekhe kwa kuwa anajua aya fulani na anajua aya fulani na hadithi fulani, mwenyewe anajiona ni bonge la shekhe. Muulize, umemaliza matini gani wewe? Matini gani? Miatu hadithi umemaliza? Hapana. 40 Nawawi umemaliza? Sio hadithi 100, hadithi 40 ya Nawawi umemaliza? Hapana. Al-usulu thalatha umemaliza? Hapana. Maana la ilaha illa Allah ni nini? Umemaliza? Hapana. Au nahwu wadhi umemaliza? Hapana.
Kitabu gani umemaliza? Qur'an umemaliza? Bado. Kitabu gani cha fiqh umemaliza? Bado. Umdatul Ahkam? Bado. Bulugh? Bado. Riyadh? Bado. Kitabu gani ulichomaliza? Hapo wewe leo ni shekhe katika maeneo yako. Uone kama shetani akuchezea. Utafanya bid'a na hali ya kuwa na ujahili wako. Unaona kwamba kwenye unalingania sunna. Sunna hiyo umepata wapi wakati hivi vitabu hujavisoma? Kwa hiyo dawa yake mtu akae, aamue akae chini, aende katika marakizi mbalimbali ambazo kuna ahli ilmu wakasoma. Soma. Si unataka kulingania dini? Si una uchungu wa dini? Nenda kasome. Sio unakuja hapa unachukua hata adhana uwezo. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaadhini namna hiyo? Njoo usomeshwe. Kwa kuna mubtadi jahili na kuna mubtadi mwingine mutaawilun. Mutaawil, mubtadi ambaye anafanya taawil. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Allah yuko juu ya arshi, anasema sio istawa, hii ni staula. Staula maana yake ametawala, amemiliki. Sababu wa rabbu fi samawati wal ard, yeye ni Mola mbinguni na ardhini. Kwa hiyo Allah sehemu yote yupo. Allah yuko wapi? Yupo kila sehemu. Muulize tumboni mwako yupo? Ah, astaghfirullah, tumboni mwangu hayupo. Wewe mjinga. Huyu ni mubtadi mutaawil, na huyu mutaawil ndio alim, kwa sababu hawezi kufanya taawili bila nini? Bila ilmu. Kwenye muqata wa mubtadi ghairu mutaawil, na mubtadi ambaye yeye akipewa na shekhe wake ataeleza hivyo hivyo, wala haongezi wala hapunguzi, kwa sababu ni jahili. Anasema tatizo ufahamu shekhe. Yeye tatizo ufahamu, huu ufahamu ndio sawa sawa. Umenukuu wapi? Tunaomba reference ambayo umenukuu haya. Umechukua wapi? Kitabu gani? Tuletee kitabu tu ya kitabu. Hana hata kitabu. Mimi ufahamu wangu. Kwani kila mtu ana ufahamu hivi? Basi shekhe wangu ndo kanifundisha hivi. Mimi na shekhe wangu hivyo hivyo. Yule na shekhe wake, yule na shekhe wake, yule na shekhe wake. Kila mtu analeta ufahamu wa shekhe wake, dini itakuwa dini. Imam Malik anasema al-haqqu wahidun la yata'addadu. Haki ni moja bwana, ziwe haki nyingi. Sasa wewe kila mtu alete ufahamu wa shekhe wake, dini itakuwa dini kweli? Sasa wapi tutafuata ufahamu huo mmoja tutakapoamua mtu kukaa chini na kujisomesha dini yake. Kadhalika kuna mubtadi'un ghalun, mubtadi' mwenye kuchupa mipaka. Mubtadi' mwenye kuchupa mipaka, yaani kila jambo la dini atakaongeza. Hii ni ghulu. Anamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sifa zingine hana. Hii ni ghulu. Na Mtume anasema la tuturuni kama atarat an-nasara li Isa ibn Maryam, si nisifu kama vile ambavyo Wakristo walivyomsifu naye Isa ibn Maryam, wakamzidishia mpaka wakamwita nani? Wakamwita Mungu au mtoto wa Mungu. Watu wanamuomba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaita haqiqatul muhammadiyya, kwamba yeye anayo nafasi ya kukusaidia. Hii ni ghulubu katika dini. Kwa hiyo huyo anayefanya ghulubu katika dini ni shari, shari yake ni kubwa zaidi, na anafanyia muqata. Na wa mwisho kabisa mubtadi ghairu ghali ni mubtadi yule ambaye anakuwa yeye si mwenye kuzidisha mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo angalia ufafanuzi huu kwa katika kitabu kimoja kinachoitwa Haqiqatul Bid'ah wa Ahkamuha, kadhalika Dawabitur Ramyi bil Bid'ah, kadhalika Ijma'ul Ulama ala al-Hajri, makubaliano wanachuoni juu ya kumuhama, watahdhiri min ahli al-ahwa'i, na kuwahadharisha watu wa matamanio. Ila hapa kuna tambii. Inawezekana mtu akawa yeye anajulikana kuwa ni mwanasunna akaingia katika baadhi ya bid'aat, baadhi ya bid'aat. Mwanasunna anajulikana, walillahi alhamd, ni mwanasunna, Lakini akafanya baadhi ya bid'a bila kujua kwamba hii ni bid'a. Je, na yeye anapewa hukumu ya watu wa bid'a? Tambihi, kana salaf yufarriquna baina al-mubtadi, salaf walikuwa wanatenganisha kati ya mubtadi wa baina ahli al-ilmi, na kati ya wale ahli al-ilmi, wale mubtadi majahil na wale ahli al-ilm walijtihadi, na wale ambao walikuwa wamefikia daraja ya ijtihadi. Alladhina waqa'u fi bid'a, ulama ambao waliingia katika bid'a au akthar an ijtihadi minhum, au katika sehemu nyingi za kibid'a kutokana na jitihada zao. Ma'a taharrihim lilhaqi, walikuwa wanafanya haya pamoja na walikuwa wanaitafuta haki kwa nguvu zote. Wa nusuratihim lisunna, pia walikuwa wanainusuru sunna. Wa adawatihim lilmubtadi'a, na walikuwa wanafanyia uadui mkubwa kabisa watu wa bid'a. Wa mithalu dhalik Qatada. Qatada ni mwanachuoni mkubwa ambaye alikuwa anainusuru sunna. Wa Hishamu ad-Dustuwai, kadhalika ni mwanachuoni mkubwa huyu. Wa Nawawi, Imamu Nawawi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, kaingia katika baadhi ya bid'a, bid'a yenyewe katika upande wa aqida, kaingia katika Ashaira. Kadhalika Ibn Hajar al-Asqalani ameingia katika baadhi ya bid'a katika upande wa aqida ya Ashaira. Kwa hiyo hawa ni wanachuoni ambao wanapewa udhuru kwa sababu wakati wao kulikuwa hawakuwepo katika maeneo ambayo wameishi, hawakuwepo wanachuoni wa kisalafi ambao kwamba wanafundisha aqida sawia ya kisalafi. Walikuwepo wanachuoni wa Mu'tazila, wanachuoni wa Ashaira, wakaenda kusoma huko. Kwa hiyo wanapewa udhuru, na ukisoma vitabu vyao wanaponda bid'a, ukisoma vitabu vyao wananusuru sunna, ukisoma vitabu vyao wanaeleza mambo mbalimbali kuhusiana na dini. Hawa tofauti na watu wengine wa mbugila mbugila hawa. Wallahu a'lam bis-sawabi.